Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu mzima popote pale ulipo, nikukaribishe katika wasaa wa habari za usiku huu kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia yale mengi ambayo tumekuandalia kutwa nzima ya leo, lakini katika upande wa michezo na burudani utaungana naye Edeni Bahati, yeye anajiita golikipa wa kisasa, sijui kama alishawahi kudaka goli hata moja. Na mtazamaji, karibu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana Joel Nanauka amesema serikali imeanzisha wizara hiyo ya vijana kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inalindwa, inawezeshwa na kuhamasishwa kutumia fursa za kiuchumi ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Taarifa hii inaangaziwa na Epimakus Apolinari.
Nanauka amesema hayo wakati akisikiliza kero mbalimbali zinazowakabili vijana katika halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe, ikiwemo changamoto ya ajira kwa vijana, na kueleza kuwa atazitafutia ufumbuzi na kuhakikisha ajenda ya maendeleo ya vijana inaenda sambamba na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa.
Vijana leo wana fursa, ukichelewesha kesho fursa imepotea. Unaweza ukampa pesa lakini fursa haipo tena. Tunataka kasi katika kutatua changamoto zinazowahusu vijana, speed. Tukizungumza jambo lifanywe kazi kwa haraka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, falsafa yetu ni kuwafikia vijana waliko. Hatutasubiri vijana mtufuate. Kama mimi ambavyo nimetoka wizarani, nimekuja hapa kuwasikiliza. Viongozi wengine wote walioko ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kila anayehusika. Linapofika swala la vijana, sio vijana kuwafuata, ni viongozi kuwafuata vijana walipo, tutatue matatizo yetu kama hivi tunavyofanya.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana wameeleza kero mbalimbali zinazowakabili na kuiomba serikali iweze kuzitafutia ufumbuzi wa haraka ili vijana waweze kunufaika na fursa zinazotolewa na serikali.
Lakini bado tena kwenye mikopo hiyo hiyo ambao wako chini ya miaka 45 masharti ni magumu. Watendaji wanataka rushwa. Kwa mpaka unapokea hela ile halmashauri umepoteza hela nyingi. Hizo hela zinafika hazikusaidii. Kwa ni kuombe waziri, inafika muda watu wanaichukia serikali. Sio kwamba serikali ni mbaya, serikali imetuwekea mifumo mizuri.
Hii barabara hii haipitiki. Haipitiki kabisa. Malori mengi baba. Yaani ajali zimejaa hapa. Unataka kukopa kidogo nagongana na lori. Lori linakufuata nyuma. Kichwa hamna kupasuliwa. Huku umeaga mama nyumbani, mke wangu mimi leo sina hela. Naenda kutafuta mara moja nipate 2000 na kuletea mboga. Kinachofuata sio mboga, mtu amefariki.
Sasa tupate soko letu hili hapa. Angalia kiongozi, hii halmashauri ishakufa, wamehama. Tunataka tupate hapa, lakini tulivyoombea tunasikia matajiri wanataka kuingia mgongo wa nyuma, watunyang'anye sisi machinga. Tutaenda wapi? Mkuu wa mkoa, we ni kijana, tusaidie.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, Epimax Apolinari, Channel 10.
Baadhi ya wafugaji mkoani Rukwa wameipongeza serikali kwa kuanzisha mpango wa utambuzi wa mifugo na utoaji chanjo kwa mifugo, mpango uliosaidia kupunguza vifo vya mifugo yao. Wilbrod Sumia anaarifu zaidi kutoka mkoani Rukwa.
Utambuzi wa mifugo kwa kutoa namba maalumu za kielektroniki ni zoezi lililoenda sambamba na chanjo kwa mifugo ili kuzuia maradhi hasa homa ya mapafu. Ni miezi 6 sasa kuanza kutolewa chanjo na namba za utambuzi, baadhi ya wafugaji mkoani Rukwa wamesema.
Nashukuru serikali kwa utaratibu ambao wameuweka kwa kutoa chanjo kwa ajili ya mifugo yetu. Mifugo yetu hasa ng'ombe, kabla ya hili zoezi la chanjo walikuwa wanakufa sana. Kati ya ng'ombe 50 unakuta kila mwaka unapoteza ng'ombe watatu au wanne hadi watano wakati mwingine. Lakini baada ya hili zoezi la chanjo imetusaidia kwa mwaka mzima. Kama hii homa ya mapafu, sasa hivi ng'ombe hatupati ugonjwa wote na hatupotezi mfugo wote.
Ng'ombe zilikuwa zinaugua sana, lakini wakati wa kugua ng'ombe serikali ilikuja kutusaidia. Mpaka sasa hivi zilikuwa zinaugua ng'ombe, kwa mfano yani ng'ombe zinakufa mpaka ng'ombe 10 na kidogo zinakufa, lakini kwa sasa hivi naona serikali imesaidia.
Dr. Kaini Martin Kamwela ni msimamizi mkuu wa ZVC Sumbawanga amesema chanjo ni zoezi endelevu ili kuwalisha wananchi kitoweo cha nyama kilicho salama na kuinua uchumi wa taifa.
Zoezi la chanjo linaendelea nchi nzima na kwa kanda ya kusini magharibi, yani ZVC Sumbawanga, Tuna mikoa miwili, mkoa wa Rukwa na Katavi, ambako zoezi hili la uchanjaji linaendelea. Mifugo hii itatumika kama nyama hapa hapa nchini. Pia wananchi wetu waweze kutumia kitoweo cha nyama kikiwa salama.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.
Serikali ya Cuba imeahidi kuimarisha na kuongeza ushirikiano wake na mkoa wa Pwani pamoja na Tanzania kwa ujumla, hususan katika sekta za afya na kilimo kupitia kuleta wataalamu na kushirikiana kwenye programu za kitaalamu. Margaret Malisa ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na balozi wa Cuba nchini Tanzania, Yordenis Vera, alipotembelea mkoa wa Pwani katika ziara maalum ya kuadhimisha miaka 9 tangu kufariki kwa rais wa zamani wa nchi ya Cuba, hayati Fidel Alejandro Castro Ruz. Ziara hiyo imelenga kuendeleza misingi ya ushirikiano iliyowekwa na Castro na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hususan katika sekta za kijamii na kiuchumi.
Tutaendelea kufanya mazungumzo ya mashirikiano
En áreas identificadas por ambas partes que puedan ser de beneficio,
sehemu ambazo zitaainishwa ambazo zitakuwa na faida ya nchi zote mbili,
donde esencialmente nosotros podemos prestar, entregar nuestro conocimiento
sehemu ambazo kama walivyosema tunaweza kutoa uelewa wetu au kuchangia utaalamu wetu
científico, nuestros profesionales, la experticia de nuestros profesionales en sectores como la educación, la salud, el turismo, la agricultura,
kutokana na wataalamu wetu upande wa elimu, upande wa kilimo, upande wa utalii.
y modestamente pudiéramos tener una contribución al desarrollo económico de Tanzania.
Tunaweza kutoa mchango wetu kwa uchumi wa Tanzania.
Kabla ya kutembelea shule ya sekondari ya wasichana Ruvu na kiwanda cha kutengeneza dawa cha Kairuki, Balozi Vera alipokelewa na uongozi wa mkoa wa Pwani na kuelezwa maendeleo ya mkoa huo pamoja na fursa za uwekezaji zilizopo.
Tumesema presentation hapa ili mjue nini kipo kwenye mkoa wetu. Mkoa wa Pwani unafanya vizuri sana kwenye maeneo mengi,
Región de Pwani está siendo mejor en varias áreas.
na mkiwekeza Pwani, uwekezaji wenu utakuwa una tija kubwa.
Si
We will give you free land, no payment, anything, free.
esa.
Hayati Fidel Alejandro Castro Ruz, rais wa zamani wa Cuba, alizaliwa Agosti 13 mwaka 1926 na alifariki Novemba 25 mwaka 2016. Aliongoza nchi ya Cuba kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 2008 na anabaki kuwa mmoja wa viongozi waliotia alama kubwa katika historia ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa Balozi Vera, Cuba itaendelea kuadhimisha kumbukizi za kiongozi huyo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii hadi siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Agosti 13. Margaret Malisa, Channel 10.
Idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa virusi vya Marburg nchini Ethiopia imeongezeka hadi 6, ikithibitisha kwa mara ya kwanza mlipuko huo Novemba 14, huku vifo vitatu vikiripotiwa siku tatu baadaye. Kati ya watu 11 ambao virusi hivyo viligunduliwa, 6 wamekufa na 5 wanapokea matibabu. Shirika la habari la Ethiopia lilisema kwenye ukurasa wake wa Facebook likitoa taarifa kutoka Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wizara imesema watu 349 ambao walishukiwa kukutana na watu walioambukizwa walitengwa na 119 kati yao wameruhusiwa baada ya kukamilisha uchunguzi wao. Marburg kutoka familia moja ya virusi na Ebola mara nyingi husababisha maumivu makali ya kichwa na kusababisha kuvuja damu. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika halmashauri ya mji wa Njombe NJUWASA imeanza kuchukua hatua za kupunguza athari za mgao wa maji kwa wakazi wa kata za Ramadhani na Njombe mjini ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakipata huduma hiyo mara moja kwa wiki. Taarifa hii inaangaziwa na Michael Patrick.
Hivi karibuni katika mji wetu wa Njombe tumekuwa na mgao mkubwa.
Wa maji. Yapo maeneo na mitaa ambayo ilikuwa inapata mara moja tu kwa wiki.
Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia kukaribia kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8.7 kutoka chanzo cha maji cha Lugenge, ambapo hadi sasa umefikia asilimia 98 ya ujenzi na tayari NJUWASA wameanza zoezi la kusafisha tenki la maji lenye ujazo wa lita 500,000.
Mradi ambao umesanifiwa mwaka 2022 2023 unaenda kupunguza changamoto ya migao ya maji tuliyokuwa nayo. Zoezi hili ni hatua ya kwanza ya majaribio. Kwanza maji yameingia kwenye tenki, na baada ya kufika kwenye tenki, hatua inayofuata sasa tunaanza usafishaji wa laini.
Hii pia inatuonyesha ni kiasi gani Mheshimiwa Rais yuko tayari kuendelea kuwapa huduma bora wananchi.
Ili kushuhudia kazi hiyo ya kuanza kujazwa maji kwenye tenki linalotarajiwa pia kutoa huduma ya maji safi na salama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda ametembelea na kukagua tenki hilo.
Ni maji mazuri, lakini chanzo chake kinahitaji sana uendelevu na utunzaji kwenye maeneo yale, na sio utunzaji tu, kutoharibu vyanzo vya maji kwenye maeneo yetu. Juzi juzi nilitembelea maeneo, kuna mradi wa huko Ijunilo, mradi wamechafua kwenye vyanzo vya maji, wengine wananyunyizia dawa za viazi.
Wakazi wa mji wa Njombe wamefurahia matayarisho hayo.
Tulikuwa tupate maji kwa wakati, ila saizi kidogo wanapofanya majaribio, unajua muda si mrefu si wenyewe tutafurahi.
Migao imekuwa mingi kwa wiki mara moja, malalamiko ni mengi, kwa tunasema asante kwa serikali.
Kutoka hapa katika mradi wa maji katika tenki la kuhifadhia maji, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Takribani watu 4 wameripotiwa kufariki baada ya moto kuteketeza majengo mengi ya makazi huko Hong Kong, huku picha zikionyesha miali ya moto na moshi ukifuka kutoka kwenye ghorofa hizo, ambapo watu kadhaa pia wanaaminika kuwa wamenasa. Moto huo katika eneo la Wangfu ulizuka usiku kwa saa za huko, kulingana na taarifa kutoka serikali ya Hong Kong, ambapo watu 7 wamepelekwa katika hospitali 2 kwa matibabu. Kati ya hao watu 4 walithibitishwa kufariki, huku wawili hali zao zikiwa mbaya na mtu mmoja yuko katika hali nzuri. Habari zinasema moto huo ulianza katika majumba ya Wangfu katika wilaya ya Taipo kaskazini mwa Hong Kong siku ya Jumatano, na wazima moto ni miongoni mwa wale ambao wamejeruhiwa walipokuwa wakijaribu kuzima moto huo. Mkuu wa wilaya ya Mkinga Gilbert Kalima amewataka vijana wanaohitimu katika chuo cha ufundi stadi VETA kuwa wabunifu katika kupata kazi kwenye maeneo yao kutokana na ujuzi waliopata kwa ajili ya kujiingizia kipato. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Katika kuhakikisha vijana wanakuwa na juzi mbalimbali, serikali imedhamiria kujenga vyuo vya VETA kila wilaya, ambapo kwa mkoa wa Tanga wenye jumla ya wilaya 8, tayari wilaya 7 zina vyuo hivyo. Hapa ni wilayani Mkinga ambapo mahafali ya kwanza katika chuo cha VETA yanafanyika kwa kuwasisitiza vijana kuendelea kujijengea ujuzi kwa kufanya kazi ili kuendana na mahitaji ya soko la ajira.
Mmepata elimu na uwezo, mafundi umeme, mkajiunga watano, mkaanzisha kikundi kimoja. Kazi yenu ikawa ni kujielekeza katika ufundi wa umeme wa majumbani katika maeneo yetu. Pale ambapo serikali inatoa nafasi ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, sisi vijana tunachukua tenda kwa ajili ya kufunga umeme kwenye nyumba za serikali. Hicho ndicho tunachokilenga, na ndio maana serikali imesema tuwe na vyuo hivi vya ufundi stadi ambavyo vitawawezesha vijana kupata hii elimu ya ufundi itakayowezesha kujitegemea na kuongeza mapato kwa maana uchumi wa familia zao.
Akizungumzia umuhimu wa mafunzo hayo, mbunge wa jimbo la Mkinga Twaha Mwakioja akaahidi kuwaunga mkono vijana katika kila kijiji cha wilaya hiyo.
Ninadhamini walau kila kijiji tupate mwanafunzi mmoja wa kozi ndefu, ambapo ni vijiji 85, maana yake ni wanafunzi 85 mpaka wanafunzi 100 waweze kudahiliwa katika kozi ndefu.
Chuo cha VETA Mkinga kina uwezo wa kudahili wanafunzi 240 wa kozi za muda mrefu, kati yao 144 wa bweni, ikiwa wanafunzi 80 ni wa kiume na wanafunzi 64 wa kike.
Na 96 wa kutwa.
Tumefanikiwa kuwakwamua baadhi ya wananchi katika shida ya umeme. Tumeweza kuingizia umeme majumbani mwao na pia tumefanikiwa kubadilisha mtazamo wa wanajamii wanaotuzunguka kwa kuonyesha elimu ya ufundi.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Shukrani Raya Kipingu kwa taarifa hiyo. Takribani watu milioni 6 wanakabiliwa na njaa kali Sudani Kusini, idadi sawa na nusu ya raia wote nchini humo, ikiwa ni kulingana na shirika la kimataifa la kupambana na umaskini la Oxfam. Raia wanakabiliwa na njaa kali. Watu wa Sudani Kusini wanakabiliwa pia na huduma duni ya maji safi, huku idadi ya watu wanaokabiliwa na njaa kali inatarajiwa kupanda hadi kufikia milioni 7.5 ifikapo mwezi Aprili mwakani. Oxfam imesema hadi sasa ni asilimia 40 pekee ya dola bilioni 1.6 za mpango wa msaada kwa taifa hilo changa zaidi barani Afrika ndiyo ambayo imeshatolewa. Upungufu huo unatokana na mataifa ya magharibi kupunguza bajeti zao za misaada. Sudani Kusini ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa kipindi cha miaka 5, hali iliyosababisha zaidi ya raia milioni 2 kuyahama makazi yao, ingawa licha ya hali ngumu ya nchi hiyo bado inawahifadhi maelfu ya wakimbizi kutoka taifa jirani la Sudani linalokabiliwa na vita. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya imeteketeza shehena ya bidhaa za aina mbalimbali ikiwemo vyakula na vipodozi ambavyo haviruhusiwi kisheria kuingizwa nchini, huku baadhi yake vikiwa vimekwisha muda wake wa matumizi. Taarifa hii inasomwa na Rosi Chapewa.
Afisa mfawidhi wa TRA kituo cha kuzuia magendo Hosea Magoma amezitaja bidhaa ambazo zimeteketezwa.
Ambao tumekuja kufanya uteketezaji wa bidhaa tofauti tofauti za magendo ambazo zimekamatwa kwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo kuwa zime expire, nyingine zimeingizwa bila kufuata utaratibu, nyingine zimezuiliwa kutumika nchini lakini watu bado wameziingiza kwa njia za magendo na zikawa zimekamatwa. Kwa sababu hizo ndio zilizotuleta hapa zilizopelekea kukamatwa mzigo na leo hatimaye umeteketezwa. Mzigo ulioteketezwa unakadiriwa kufikia tani 8, ambapo ndani yake kuna vipodozi, kuna dawa za meno, kuna sukari, kuna nyavu na bidhaa nyingine tofauti.
Pamoja na kuteketeza bidhaa hizi, mamlaka hiyo ikitoa mwito kwa wananchi.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba hivi vitu vinafanyika kwenye mitaa yetu, kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo endapo kuna mtu anafanya hiki kitu, tunaomba ushirikiano wako, utufikishie taarifa ili tuweze kudhibiti, kwa sababu haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya manufaa ya jamii nzima. Lakini pia kwa ambaye anafanya, utaratibu upo wazi, afuate utaratibu. Kwa vile ambavyo haviruhusiwi asilete, kwa vile ambavyo vinaruhusiwa apite forodhani kwa ajili ya makadirio ya kodi aweze kulipia na vitumike katika njia ambazo zinastahili na zilizoruhusiwa. Kwa hiyo pia hata wasafirishaji au wamiliki wa vyombo wawape tahadhari madereva wao, kwa sababu kuna hatari ya kupoteza vyombo vyao, kwa sababu vinaweza vikataifishwa vinapokuwa vimekamatwa na mzigo wa magendo.
NEMC, cha kwanza tunashauri njia sahihi ya kuweza kuteketeza, kudispose, ambayo iko rafiki na mazingira, kwa sababu si kila aina ya taka, taka ngumu au taka hatarishi, kuna namna yake jinsi ya kuweza kudispose, kuteketeza.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imewashauri watumishi wa taasisi za kibenki nchini kuangalia mahitaji ya soko ili kutumia fursa zilizopo kujipatia kipato baada ya kustaafu katika utumishi. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatueleza.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba ametoa nasaha hiyo jijini Mwanza wakati akifungua mkutano wa kitaaluma uliozishirikisha nchi 8 kutoka Afrika Mashariki yani EAC na Kusini mwa Afrika SADC.
Sisi kama viongozi na kama sehemu ya chuo kina design programs ambazo zinaendana na mahitaji ya soko. Kwa katika swala la kawaida huwa panatokea marejeo au mapitio Ya sera. Kwa hiyo kama chuo lazima kiandae mitaala inayoendana na soko. Ni utaratibu wa kawaida, kila baada ya miaka mitatu mitano wanabadilisha, lakini katika ufunguzi ndio maana umeona nimesema kwa mfano mwaka 2023 kwenye mkutano kama huu wa kitaaluma walikuwa na mada inayogusia uhaba wa fedha za kigeni ambao walitengeneza mikakati mbalimbali iliyoendelea kutumika kwetu hapa Tanzania, na sasa hivi tatizo hilo limemalizika.
Amesema kupitia mkutano huo wadau wa kibenki nchini watapata elimu na baadaye kupatikana sera itakayoingizwa kwenye mitaala ya elimu ya fedha ili kuandaa wastaafu wa baadaye.
Pia wameita kwenye idadi ya baadhi ya watu watakaotoa mada ni wataalamu waliofanya kazi kwenye utumishi wa umma na kwenye sekta ya fedha wakastaafu, lakini wengine ni waajiri. Kwa hiyo wote watapata uzoefu kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, ili baadaye yale watakayoyatoa hapa yawasaidie watu wetu wa chuo cha Benki Kuu hapa Mwanza kuyaingiza kwenye mitaala.
Kutokana na mikakati hiyo, mkuu wa chuo cha Benki Kuu ya Tanzania Dr. Nikasiabu amewataka watumishi wa taasisi za kibenki kuwa waaminifu ili kuepuka tuhuma wakati wa uzee.
Maafisa na wadau mbalimbali wako kwenye sekta ya fedha, tujitahidi kufanya kazi kwa weledi. Kwa weledi, tujitahidi kuangalia miongozo inasemaje, lakini pia tunapojiandaa, maana wote ni wastaafu watarajiwa, tunapojiandaa hakikisha kwamba unawezekeza.
Kongamano hilo linalofanyika kwa siku mbili litakapokamilika linatarajia kutoka na maazimio ya pamoja yatakayosaidia katika utengenezwaji wa sera zitakazoingizwa kwenye mitaala ya elimu ya fedha. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Naam, shukrani Henry Kavilondo kwa taarifa hiyo kutokea huko Mwanza. Na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara na uchumi.